Sawa, kupata alama tatu tofauti na tungetoka hapa tungepata alama moja, lakini kwanza tumepata alama tatu. Mambo mengine ni kurekebisha tu. Sawa, benchi yetu la ufundi wanatakiwa wajirekebishe. Sawa, hii masuala ya kujaribu jaribu watu, hii Simba sio timu ya kujaribu watu. Yaani tunawaambia kabisa, sisi tunaumia, tunapoteza gharama kubwa. Tumetoka tulikotoka mpaka hapa tumefika. Gari tu peke yake tumepakia watu 20, gari ni 300,000. Umeelewa? Tiketi zenyewe tunafanya kusumbuka na mfumo. Kwa hiyo tunakuja hapa sisi tunapoteza gharama zetu. Sisi hatujui bure. Umeelewa? Habari ya kuja hapa tunatoka na kigoli kimoja hapa hatuitaki. Umeelewa? Ni afadhali ionekane kabisa tunatoka na goli moja, lakini kwa sababu gani? Lakini tunaona kabisa benchi la ufundi ndio limetuangusha. Asitujaribie mchezaji. Umeelewa? Yaani mwalimu asitujaribie mchezaji. Umeona mchezaji huyu ameshashindikana, achana naye akae benchi. Kwani wachezaji wangapi wanakaa benchi? Umeelewa? Wanakaa benchi kina Edwin Hazard huko. Umeelewa? Mchezaji kama hatoi kile kitu kinachotakiwa kipatikane, anatakiwa akae benchi. Anaweza akajirekebisha kupitia benchi, lakini kila mechi akicheza na mashabiki sisi tunamshangilia. Shida ndio inakuwa iko hapo. Kwa hiyo anaona anapatia. Umeelewa? Yaani sisi watu wa Simba tunakuwa kama comedy. Tunaleta comedy kwenye mpira, lakini hii comedy itakuja kutuponza. Leo hii mechi ilikuwa inaisha sare. Mwalimu alitake risk mechi ya Pamba. Mechi ya Pamba tayari unaenda tuko 9, unamtoa mtu unamuingiza tena Doumbia. Watu wanashangilia. Ukisema wewe unaonekana wewe mbaya. Tusiangalie mchezaji ameletwa na nani. Tunachotakiwa tuiangalie maslahi ya timu. Si umeelewa? Yaani inatia uchungu, sisi tunaumia, tunapoteza vyetu. Leo mimi hii 70,000 niliyoitumia kwa familia yangu ingekula shilingi ngapi? Lakini unakuja hapa unakuta mchezaji anacheza anavyocheza, sisi tuna kazi yetu kushangilia. Lakini mwisho wa siku ingetoka sare, sasa tungekuwa tunatafutana huku mbali kilomita karibu na 40 huku. Umeelewa? Unaweza gari usilione huku. Sawa. Lakini mwisho wa siku benchi la ufundi linatuangusha. Viongozi wanatakiwa waongee na mwalimu wao. Sawa, habari ya kutujaribia wachezaji hatutaki. Hii sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji. Doumbia. Umeelewa? Sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji. Kashapua mechi 4 zimemshinda kutupa kitu chochote, akae benchi. Tuanze na Mpanzu. Hii mechi kipindi cha kwanza kama angeanza Mpanzu tusio kwa tunaongea habari ya goli moja hapo. Umeelewa?
Kiwepo.
Si umeelewa? Tusinge kwa tunazungumza swala la goli moja hapa. Umeelewa? Yaani shida, unajua mechi inapoanza dakika 45 za kwanza ndio dakika za kutafuta magoli. Timu inakuwa Coast walikuwa wana relax, walikuwa wanajiamini, wanaweza kucheza na Simba, wakawa wanafunguka. Umeelewa? Lakini kipindi cha pili umeona walivyocheza game tight. Ina maana wote wakawa wanacheza na wachezaji 8 nyuma. Wameacha watu wawili mbele. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wanazuia, ndio maana walikuwa wanacheza low block. Matokeo yake low block inakuwa ngumu kuifungua. Umeelewa? Na marefa wetu hawa sio marefa ambao wanaweza kufanya nini? Wakakupa kitu chochote. Tumeiona penalti ile. Penalti ya wazi kabisa. Kashafunika. Lakini amekuja amefanya, amefosiwa, ameitwa, ameenda kuja amefanya nini? Amekataa. Sasa tungekuwa tujapata lile goli. Hebu angalia beki tu ndio anaenda kufunga goli. Fuadi wanafanya kitu gani? Kwa mwalimu afadhali aanze na nani? Mechi dakika 45 za kwanza tumepiga mechi na ni kona 15. Hakuna hata kichwa kimoja kilichoenda hata kugonga besela pale. Umeelewa? Kwa dakika 45 za kwanza ndio zitakuwa sisi tupate goli zaidi ya 2. Umeelewa? Lakini yote inasababishwa na benchi la ufundi. Kama yeye anafosiwa sawa na viongozi kwamba lazima mpange yule mtu au mkataba wako unazungumza lazima acheze, mkataba huo hatuitaki. Umeelewa? Ni afadhali akae benchi ajifunze kupitia benchi, lakini sio kujifunza kupitia kwenye pitch. Hii sio timu ya kuja kufanya nini, ya kutafuta experience kwa wachezaji. Umeelewa? Sisi tunachohitaji, tunahitaji mtu ambaye tayari ana experience aje kutupa kitu ndani ya nini? Ndani ya timu. Lakini kikubwa leo tungevaa masiala, mechi ilikuwa inaisha sare. Umeelewa?
Bora kocha kaanza na force number 9.
Yaani afadhali aanze na force namba 9, tushaona namba 9 hatuna. Sasa una force nini? Kwani mwaka jana tulicheza na nani?
Ismail Mgunda aliingia dakika.
Ismail Mgunda kaingia, Ismail Mgunda alichelewa kujiunga na timu. Bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu, na ndio maana mwalimu anaona ni afadhali aanze na nani? Aanze na Doumbia. Sasa ni afadhali akae na Doumbia nje, tuanze na Mpanzu. Mpanzu angeanza hii mechi. Yaani mimi nakwambia tumekosa kabisa, ilikuwa goli 3 kipindi cha kwanza. Lakini nafasi nyingi zimekuwa created, yani kutokana na uzembe wa pale mbele tumeshindwa kupata nini magoli. Kwanza ni mzito.